Karibu, Mungu amekutendea nini?
Namshukuru Mungu sana, nilikuwa naumwa na miguu, lakini toka ile siku ulivyoniombea ukaniambia kwamba ni huko kijijini kwetu nilikuwa nimewekwa kwenye uchawi wa lami.
Ndio. Kwenye uchawi wa lami.
Yeah.
Ndio.
Toka hiyo siku sijawahi kuexperience tena kuumwa miguu wala nini yani.
Hausikii tena tokea siku uliyofunguliwa.
Tokea hiyo siku niliyofunguliwa mpaka leo hii.
Mpaka leo usikii chochote.
Yeah. Nilikuwa na kwanza nasubiri nione labda itarudia tena kuuma. Lakini
Ulikuwa unasubiri kwamba ungeona hiyo jambo itarejea.
Lakini namshukuru Mungu haijarejea tena mpaka leo.
Mpaka leo mzima.
Mpaka leo ni mzima kabisa, nikiamka asubuhi naamka tu nikiwa vizuri kabisa bila shida.
Kwa hiyo unaamka na unatembea vizuri.
Natembea vizuri, sisikii maumivu sehemu yoyote.
Ndio. Unawaambia watu wa Mungu ambao hawaamini?
Naambia watu wa Mungu waamini tu mahali hapa.
Waamini tu mahali hapa.
Pia napenda kumshukuru Mungu, siku ya Alhamis nilitoka kazini nikawa najisikia naumwa sana.
Ndio. Ndio.
Sina nguvu. Nikasema niende hospitali, sijabeba bima. Nikasema sasa hapa acha tu nishuke niende kanisani, huko huko ndo nitapona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimekuja hapa tukaimba praise, sina nguvu hata ya kusimama.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu sana. Baada ya maombi ile tulivyomaliza narudi nyumbani, nilikuwa mzima kabisa.
Ulikuwa mzima kabisa.
Na sijasikia tena kuumwa.
Mpaka sasa hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu amekuponya na amekufungua.
Amina.
Amen. Unawaambiaje watu wa Mungu wasioamini habari ya madhabahu?
Pia waamini, hakuna Mungu jambo ambalo anashindwa.
Anashindwa.
Yes.
Mungu akathibitishe muujiza wako.
Amina.
Amen, amen.
Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mwanangu. Toka nianze kuja madhabahu hii, nimeona mabadiliko makubwa sana kwa mwanangu wa kwanza wa kiume.
Ndio. Umeona mabadiliko gani?
Mara ya kwanza alikuwa hata nikimwambia Prince soma, alikuwa hataki kabisa kusikia. Shuleni kila siku kesi.
Hataki.
Hataki.
Ndio.
Matokeo yake yakaanza kushuka.
Kushuka.
Lakini toka aje hapa mwenyewe anakuambia mama, sasa hivi kila ninachokifanya shuleni wananiambia wow, Prince you are the best.
Wanasema hivi.
Yes. Kila siku wow.
Ndio.
Na hapa pia nimefaulu vizuri sana sana, nimekuwa wa pili, siamini.
Baada tu ya kuja mahali hapa, piga Yesu makofi.
Baada ya kuja
Amen.
Usimwache mwanao nyumbani.
Yes.
Amen. Mlete mahali hapa, atakuwa the best.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mpaka leo yuko vizuri
mpaka leo yuko vizuri tu sana na anaendelea kufanya vizuri.
na unajisikia amani.
Yaani na amani, hata hela anayolipa. Kwa nasema jamani Mungu, mimi hujanipa kilaza. Umenipa mtoto mwenye akili.
Umenipa mtoto mwenye ufahamu. Shetani anaofanya vilaza lakini hawatofanywa.
Yeah.
Jina la Yesu Kristo watafunguliwa na elimu zao zitaenda mbali. Shetani ana uwezo wa kufunga akili ya mtoto wako, ukaona mtoto wako labda hana ufahamu, lakini kila atakayefika mahali hapa atakuwa amefunguliwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Mungu akakuthibitishe. Amen, amen.